Ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 3 asubuhi imehusisha mabasi mawili ya kampuni ya Sabena lenye namba za usajili T880 AZU lililokuwa likitokea Mwanza kuelekea Mbeya na Master City lenye namba za usajili T680 CDS lililokuwa likitokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam na lori lenye namba za usajili T730 BLC na tela lake lenye namba za usajili T639 BJJ mali ya kampuni ya huduma lililokuwa limebeba saruji likitokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza. Wakizungumza na ITV, baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wamesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa basi la kampuni ya Sabena lililokuwa likijaribu kupita basi ya Master City na kuligonga lori la mizigo ubavuni.
Tulipofika eneo hili la tukio, tulikuta kundi la watu wako na farasi na wazungu wawili na farasi wawili wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo katika kupunguza mwendo, ikawa kuna lori linakuja kwa mbele, nilikuwa nalisubiri lipite na mimi niweze kupita lile kundi la watu. Kwa hiyo ghafla nikasikia kishindo kikubwa kwa nyuma kwamba nimegongwa. Ndio gari kajitahidi kuzuia siende kugonga wale watu, kaishushia huko. Baada ya kushuka kuangalia ni Sabena, basi la Sabena. Na vile vile likawa limeenda limegongana ile lori ambayo
Basi kwa sababu walikuwa kwenye site hii, basi ya Master City yenyewe ilisimama ili kuweza kupisha mimi nipite, yenyewe iweze kuovertake wale farasi.
Nimeomba chumba moja kwa moja, huyu naye amebanana, huyu naye amepiga breki asigonge mafaransa. Yaani sasa si halina breki, ikawa limeingia sasa, huyu naye akawa anajisave sasa, akatoa bega, ametoa bega hivi likaanza kupuruka basi mwanzo mpaka mwisho yani.
Baada ya muda kidogo ilitoka basi ya Sabena ikiwa na mwendo kasi sana, ikaiovertake ile basi ya Master City ambayo ilikuwa imesimama kupisha wale farasi. Kwa hiyo alipokuja kustuka kwamba mimi niko karibu, akaigonga ile basi ambayo ilikuwa upande wa kushoto ambayo ni ya Master City.
Na Sabena
Kwa hiyo ile Master City alipoigonga yenyewe ndio ikaenda ikawasukuma, ikamgonga mzungu mmoja akafa.
Mazda 6 nayo imepunguza sasa, ikaja ikagongwa na gari gani? Ikaja ikagongwa na hivyo hivyo Sabena wakati wa kumkwepa sasa huyu na kwa nyuma sasa na yenyewe limepurua kuanzia.
Na upande wa kulia ikaja ikanigonga mimi upande wa kulia kwangu, ambapo mimi ndo nikaenda kuangukia sasa upande wa kushoto kwangu.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya serikali ya mkoa wa Shinyanga Dr. Frederick Mlekwa amekiri kupokea majeruhi katika hospitali yake na kuwataja waliopoteza maisha katika ajali hiyo kuwa ni Chazi Mahungija mwenye umri wa miaka 60 na Wile Masanja mwenye umri wa miaka 55, wakazi wa kijiji cha Usanda waliokuwa wamepanda baiskeli, na Christina Hemche mwenye umri wa miaka 25, raia wa nchi ya Uingereza aliyekuwa amepanda farasi akitokea Shinyanga kuelekea Tabora.
Najua wale ambao wameumia sana, ili tujue tutaendelea kukaa nao hapa au tutawapeleka Mwanza kwa huduma zaidi. Na yule mme wa marehemu ambaye ni mgeni pia, kwa nataka kuangalia, je, tunaweza kumhudumia hapa au tumpeleke Mbeya.
Kwa sababu hao wote waliofariki hawa ni watu walikuwa wana cycle baiskeli zao. Basi kwa bahati mbaya sana. Lakini majeruhi wote ni kwenye basi hili la Sabena. Na hilo kuisha sio limeharibika sana, limekwisha.
Nikiripoti kutoka Shinyanga, mimi ni Steven Wang'anyi wa ITV.